E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi kama nilivyokuambia kwamba leo mimi niko huko kwa Mange Kimambi tuweze kuona vitu gani ambavyo siku mbili tatu hivi ameweza kuviandika. By the way, mitandao ya kijamii ya Mange Kimambi ilifungiwa kwa muda. Peji zote za Mange Kimambi ziliweza kufungwa, kufutwa kwa muda, lakini zote amezirudisha kasoro ile ya Mange Kimambi kubwa yenye followers milioni 6 na kitu. Amerudisha hizi za milioni 1 moja hizi. Sasa huku bwana, kuna vitu vingi sana ambavyo amevizungumzia, lakini kutokana na taarifa kuwa nyingi za hapa na pale sikuweza kuwaletea hapa. Bwana ameweza kuposti hii ni picha ya Nandy na kuja na kusema kwamba Nandy kachafua hali ya hewa. Habari kamili nendeni mkaisome kwenye comment section. Watu wanasema dada, ile siku dada, siku hizi upo slow sana. Anasema hii nimeipata kabla yako. Anasema wenye kuitaka njoni DM, mambo ni wazi. Huyu akaja akasema kwamba halafu hana maajabu kabisa, kumbe ni gogo la mgomba. Huyu akasema kwamba tangu lini Mchaga na Mpare wakajua mapenzi wewe? Kwa sababu kwamba kwa hiyo mtu na mumewe ndio imevuja au? Kwa sababu kwamba mimi Mpare uji naomba mumeo japo kwa lisaa tuli moja, alafu atakwambia kama Wapare tunajua mapenzi au la. Kwa sababu kwamba unacheka tatizo maisha ya tatizo mnaishi kwa kukariri tena Wapare kwa hayo mambo inibedi ni balaa. Achana na watani zetu Wachaga, hao sio shida zao, na wenyewe sasa hivi pia wako vizuri. Sasa kwamba mimi hapa mumewe wala usipate shida. Anasema kwamba niambie tukutane wapi. Ila watu, by the way, kuna mtu hapa amesema kwamba nipe mume wako lisali moja tu, alafu atakwambia kwamba Wapare wako vizuri kitandani au la. Sasa huyo hapa anasema kwamba mimi hapa ndo mumewe, wala usipate shida, niambie tu tukutane wapi. By the way, Mange Kimambi akisha posti tu habari kwamba mtu fulani kachafua hali ya hewa, watu moja kwa moja kwenye maindi zao, baadhi ya watu wanaamini kwamba ni video chafu, lakini aga sio kweli. Kwa sababu kwamba tunampenda Nandy jamaa, tunaompenda Nandy tu like hapa, kwa sababu kwamba ila Nandy anajua kukatika hatari. Huyu akaja akasema kwamba fanya mpango tugawane dhambi, kwa sababu kwamba ila nasemaje huyo anasema sikaolewa kwa ndoa kabisa kanisani huyu. Anasema kwamba nini kimefanya alale nje? Kumbe sisi wa ndoa ya mkeka tunajifanya uaminifu wa bure, maskini. Ana maana gani huyu? Kwa sababu kwamba ila analia sana bwana kama hajazaa. Huyu akasema kwamba leo nimetambua kwa nini huyu akasema pia kwamba sio kwa sauti ila ise nimeenjoy. Huyu akaja akasema kwamba naomba unitumie. Kwa sababu kwamba nini tena jamani, bosi wa memo. Kwa sababu kwamba kumbe na urembo wake wote hajui kukatika memo. Huyu akasema kwamba kuna mtu nimemuona kalaiki, najua hii ataitumia akipata, kwamba anajua hii atanitumia akiipata, sina pressure naye. Anyway, nawaza ile kiuno ya Nandy ilivyo ngumu kama misheveve itakuwaje? Sasa kwamba safari hii yakasema kwamba kiboko oya ni cheki nikupe. Kwa sababu kwamba video ya Nandy nimeipost Insta story inatisha. Yakasema kwamba one night stand. Kwa sababu kwamba da na makofi. Kwa sababu kwamba Nandy bwana kulia na kukatika ha. Kwa sababu kwamba anaitaka video ya Nandy tugawane. Kwa sababu kwamba Damange nilisikia umefutiwa akaunti zako zote bwana, kumbe ilikuwa ni uongo. Bora moyo wangu umetulia, maana bila wewe mimi Insta sioni raha yake kabisa. Naona bwana. By the way, watu wengi hapo wanasema oh bwana, video yake video yake, lakini siamini kama ni video. Huyu akasema pia kwamba asante Mange Kimambi, Mungu akupe maisha marefu. Huyu naye mwenye sifa za kihaya akafanya nini? Huyu akasema kwamba anasema mbona ghafla sana dada wa taifa, kwa sababu kwamba ila ana matiti mazuri kama hajazaa.
Huyu akaja akasema kwamba jamani, nitumie na mimi basi. Kwa sababu kwamba kiru hadi wenye ndoa wanachafua hali ya hewa. Kwa sababu kwamba ukiingia huko kwa Mange Kimambi wala hukuti la maana. Kwa sababu kwamba huyu ni mdogo wako, ungemsamehe tu dada wa taifa. Huyu akasema kwamba ngoja nisubirie tu wambea watuletee mjini. Kwa sababu kwamba mbona hizi habari sizipati kwenye app. Anasema au ndo tunatangaziwa kwanza alafu baadaye ziwekwe kwenye app. Kwa sababu kwamba mama anamuona Birina, kama anamuona Billnass anavyoingia kwenye app haraka. Kwa sababu kwamba kwa hiyo hizo zambi mmeamua kubaki nazo wenyewe. Kwa sababu kwamba yani yuko serious kumtunuku huu mzigo. Ana maana gani huyo? Anasema nani yuko serious ni mtunuku huu mzigo wangu nilionao mpaka najiogopa. Baba mwenye nyumba jana kidogo tu anibake. Sasa kwamba Mange Kimambi kachafua hali ya hewa. Kwa sababu kwamba tunashukuru sana umerudi. Kwa sababu kwamba yani umbea bwana siwezi kukosa, ngoja niwahi hapo. Yani dada Mange niliwahi kukuwaza ghafla naingia huku na kutana na wewe face to face. Anasema kwamba yani dada Mange niliwahi kuwaza ghafla naingia huku na kutana na wewe face to face. Umenira za uso na DP yangu nimelia sana. Yarasa kwamba dada Mange mbona hujamchamba Zuchu? Alisema hataki kusumbuliwa akija kula mgahawani, hataki shobo na sisi. Mange Kimambi acha ujinga bwana, video zote unatoa hakuna Mama Ashura wala NANDY. Sasa Mange Kimambi unatuchukuliaje? Kwa sababu kwamba bora umerudi Insta, maana bila wewe hatutoboi. Huyu akasema kwamba du, leo umekuja na kasi sana Mange Kimambi. Dada Mungu mwema, Mungu mwema umerudi, nimefurahi sana dada. Anasema kwamba niliumia mno nilipoona akaunti zako zote hazipo. Anasema kwamba nikawa na kuombea sana dada yangu, nikaona mbea mmoja ameposti Mange Kimambi kafutiwa akaunti, niliumia sana, niliumia mno. Penda sana dada Mange, Watanzania tunakupenda sana.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.